Kila mmoja katika channel yetu ya FYIP Marketing. Mimi naitwa Dux Tahï Pro, na katika siku ya leo nitakwenda kukusaidia kutoa kero ambayo inaweza inakusumbua sana. Najua ni wengi sana tumekuwa tukikerwa na mambo ambayo yanatokea kwenye WhatsApp zetu. Mfano upo kwenye magroup, lakini wale magroup wanatuma picha, ma video, audio zinaingia kwenye simu yako automatically na zinakuwa zinachukua storage ya simu yako, ukiwa unakerwa sana unajua msaada utaupata vipi. Katika video ya leo nitakwenda kusaidia jambo hilo, jinsi ya kutatua tatizo hilo. Na pia wewe usisahau kusubscribe kutatua na mimi kunisaidia kutatua hilo jambo. Na nitakwenda kuonyesha, nitajitahidi kuwafundisha na kuelekeza njia mbalimbali za kutatua matatizo yenu ambayo mnayo kila siku. Na msisahau kuweka comment kwa wale ambao wana swali na wale ambao wanahitaji tutengeneze video kuhusu kuwasaidia mambo mengine, mnaweza kuweka swali hapo tukajibu, tukafanyia ushauri na tukafanyia video hizo. Nipo kwenye WhatsApp na hapa cha kufanya ukishaingia kwenye WhatsApp, hakikisha yale magrupu ambayo unahitaji kuhitaji yao yana zile SMS zake ambazo zinatumwa zisiwe zinajidownload automatically. Hakikisha kwamba unayo hapa unaiona. Ukisha kuwa unaiona sasa ndio tunaanza kufuata hatua kwa hatua. Cha kwanza utatakiwa kugusa hii picha profile, hii picha profile yake ya grupu kama hii ya, utatakiwa kugusa hiyo picha profile. Naam, kuguse picha profile. Ukishagusa kama hivyo, utatakiwa tena kugusa hii kwenye hii sehemu hapa, utatakiwa kubonyeza hapa, kubonyeze hapo ya hapa hivi kwenye hicho kitufe, kisha utakliki hapo, na ukisha kliki hapo tayari utaenda kwenye hapo kwenye sehemu ya settings za group ya kama unavyoona hapa, na utatakiwa ni kuscroll down kwenye ile group. Uta scroll down na kisha utabonyeza hapo sehemu imeandikwa media visibility hii hapa. Usisahau kusubscribe ili kunisupport, kuonyesha kama kazi nayoifanya inawasaidia na kuwafurahisha kwa namna moja ama nyingine. Pia kuweka comment, kulike na kushare kwa watu wengine wa karibu, ili nao pia wazidi kujifunza kama ambavyo na nyinyi mnazidi kujifunza. Utabonyeza hii sehemu ya media visibility hiyo. Usiwahi kwenda bila kumalizia kutazama video hii, kwa sababu kuna mambo mengine unaweza kukuta afu usijue unafanyaje. Kisha bonyeza hii sehemu ya media visibility, utakuta kuna option tatu hapo. Sehemu ya kwanza hiyo, kuna hiyo sehemu ya kwanza ambayo tayari ipo, imebonyeza hii. Sasa hapo utakachotakiwa wewe ukibonyeza hiyo ambayo tayari umeshaichagua, maana yake hapo SMS, video zote, picha, audio zinajidownload automatically, zinaingia kwenye gallery ya simu yangu na zitakuwa zinachukua nafasi kwenye simu yangu bila mimi mwenyewe kutaka. Sasa hapa nachotakiwa kufanya ni kuweka hii sehemu ya no, maana unakataa isiwe ina download automatically. Hapo ndipo utatakiwa kubonyeza. Ukishabonyeza hapo, kisha utaenda kwenye, utakliki kwenye okay, utabonyeza hapo kwenye okay, na kisha utakuwa umemaliza kila kitu kama unavyoona. Hapa tayari ipo off, na hapo moja kwa moja hizo SMS haziwezi kuingia tena, hizo picha zinazotumwa, video haziwezi kuingia kwenye simu yangu, kwenye gallery ya simu yangu tena. Nitafanya hivyo kwa kila group ambalo naona linaingiza SMS au picha ambazo hazina umuhimu kwako, unafanya hivyo kwa kila group. Na usisahau kusubscribe kama ninavyokuambia, ili uzidi kujifunza kupata elimu bure ambayo itakusaidia wewe kukuza biashara yako mtandaoni, kutengeneza pesa mtandaoni na mengine mengi mengi zaidi kama haya trick kuhusu apps kama hivi na kodi, mambo ya kodi pia tunafundisha. Mimi naitwa Dux Tahï Pro na tukutane katika wakati mwingine. Ciao.